As we continue praying,
Tunapoendelea kuomba,
I want you to tell God,
nataka mwambie Mungu, Baba,
Father, give me power
nipe nguvu
to defeat
ya kushinda
every satanic reinforcement.
kila nguvu za kishetani.
What has never come in your family
Kile ambacho hakijawahi pata familia yenu
will never come.
haitawahi kuja.
That cancer
Hiyo kansa
will not come into your family.
haitaingia katika familia yenu. Amen.
That HIV
Hizo virusi vya ukimwi
will never come into your family.
haitaingia katika familia yenu. Amen.
Anything fashioned to shame your family
Chochote kilichotengenezwa kuaibisha familia yenu haitakaribia familia yenu.
will not come into your family. I declare and decree
Ninatangaza na ninaamrisha
that you will never become a mother to a lesbian.
nawe utakuwa mzazi wa lesbian.
I repeat, you will never become a mother or a father to a lesbian.
Ninatangaza hautakuwa baba ama mzazi wa lesbian.
You will not become a mother or a father to a gay.
Hautafanyika kuwa baba ama mama wa gay.
Anything that brings shame in families shall not come into your family.
Chochote kinacholeta aibu katika familia haitakaribia familia yenu.
I declare and decree that you shall not become a mother or a father
Ninatangaza na ninaamrisha ya kwamba hautakuwa baba wala mama ya mwizi
to a thief in Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako.
Refuse, refuse, refuse anything that comes into a family
Kataa, kataa, kataa chochote kinachokuja katika familia
and steals the joy of that family.
na kuiba furaha ya familia hiyo.
Pray.
Omba,
Declare and decree.
tangaza na uamrishe.
The power is in your tongue.
Nguvu zimelalia ulimi wako.
Your children will not become armed robbers.
Watoto wako hawatakosa kumaliza masomo,
They will never steal from people.
hawataibia wengine. In the name of Jesus. Oh,
They will finish schooling.
watamaliza masomo.
You shall become a mother to a graduate.
Utakuwa mzazi wa mtu aliyehitimu.
You shall become a mother and a father of a successful child.
Utafanyika baba na mama wa mtoto aliyenawili katika jina la Yesu.
International doors.
Katika masomo ya juu,
International doors
milango ya milango mikuu inapata watoto wako,
are locating your children. They shall be sponsored for academics in Jesus' name.
watawekwa kwa sababu ya masomo katika jina la Yesu.
God is making a way.
Mungu anafanya njia.
Declare and decree
Tangaza na uamrishe
that your children will never be drug addicts.
watoto wako hawatakuwa watu wa madawa,
They will never inject drugs in their body.
hawatajidunga dawa ndani ya miili yao,
They will never consume bhang.
wala kuvuta bangi. In the name of Jesus.
Your children
Watoto wako
will not be a subject of drunkenness.
hawatakuwa sehemu ya ulevi.
Every satanic reinforcement
Kila nguvu za kishetani
shall be rendered powerless.
zitakoseshwa nguvu.
Make a cry of an ariser.
Fanya kilio cha wanaoamka mapema.
You will become a mother and a father to a doctor.
Utafanyika baba ama mama wa daktari. Amen.
In your house,
Katika nyumba yako
greatness shall locate you.
ukuu utakupata.
Your daughters will not become lesbians.
Wasichana wako hawatakuwa lesbian.
Your sons will not become
Vijana wako Atakuletea heshima.
You shall be respected because of your children.
Utaheshimiwa kwa sababu ya watoto wako.
You will not bury your children.
Hautazika watoto wako, amen, bali wataishi
They shall live to bury you with respect in your old days.
wakuzike kwa heshima katika siku zako za uzeeni.
Declare and decree.
Tangaza na uamrishe
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I call your children blessed.
Naita watoto wako wabarikiwa, wataajiliwa.
They shall be employed. God is locating them.
Mungu anawapata,
He is not only locating them, He will position them.
sio tu anawapata, lakini atawaweka katika nafasi yao, ataweka katika nafasi yao.
He will position them. I declare and decree. Unajua kuna wengine hii kitu hawajaipokea kwa muda mrefu. Tell your neighbor, I am victorious.
I am victorious.
Mwangalie kwa uso, mwambie, I am convinced
I am convinced
that victory is my portion.
that victory is my portion.
Amen.
Amen.
Mwangalie, mwambie, machozi yangu,
Machozi yangu,
machozi yangu hayamwagiki bure.
machozi yangu hayamwagiki bure.
Mimi ninajua
Mimi ninajua
kuna sababu.
kuna sababu.
Mwambie, there is a reason
There is a reason
into why I am praying.
into why I am praying.
Mwambie, I am not praying for nothing.
I am not praying for nothing.
Mwambie, I am praying for something.
I am praying for something.
Na umwambie, wait and see what God will do in my life.
Wait and see what God will do in my life.
Mwambie, I am about to walk and live a mountaintop life.
I am about to walk and live a mountaintop life.
Amen.
Amen.
Alafu muulize, wiki yako imekuwaje? How has been your week? In Jesus name. Alafu tunaweza keti katika uwepo wa Mungu for the few minutes that I still have.
Kwa dakika chache ambazo bado tunazo, niko hapa kukutia nguvu.
I am here to encourage you. And also thank you for coming to church.
Tena asante kwa kufika kanisani.
It encourages your bishop.
Inatia askofu wenu nguvu.
Tell your neighbor, thank you for coming.
Ambia jirani yako asante kwa kufika.
Hebu kama ni mara yako ya kwanza kuja intimacy, I mean the cry of an early riser. Hujawahi kuja maombi ya asubuhi, lakini leo umeingia maombi ya asubuhi. Hebu simama tuku join katika maombi ya wanaoamka mapema. Amen. Ay, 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 ay. Hebu angalieni maombi. Kuna watu wametujoin. Amen. Let us celebrate them, wapigie makofi mazuri. Na kama kuna mtu amesimama kando yako, stand up and do the necessary. Amen. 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 Amen.
Amina.
Kama kuna mtu amekaa karibu na wewe na amefika mara ya kwanza, mwambie karibu katika maombi.
Karibu katika
Mwambie maombi hufanya kazi na maombi ni kazi.
maombi. Ni kazi.
Amen.
Amina.
This morning,
Asubuhi ya leo
I just feel to speak to you
nimehisi tu kunena nawe
about God using you.
juu ya Mungu kukutumia wewe.
Amen.
Amina.
I want to believe
Nataka kuamini
that God is using me
ya kwamba Mungu ananitumia
for a certain purpose.
Kwa sababu ya lengo fulani.
And also, I want to believe that God is about to use you
Na tena nataka kuamini Mungu ako karibu sana kukutumia kwa sababu ya kusudi fulani.
also for a certain purpose. And this morning,
Na asubuhi ya leo nataka kuamini ya kwamba ya kwanza,
I want to believe that number one, God is about to use you for yourself.
Mungu anataka kukutumia kwa niaba yako.
Mungu akutumie kwa sababu yako mwenyewe. Amen.
Amen.
If he will change your life,
Kama atabadilisha maisha yako,
may he use you to change your life.
Akutumie wewe kubadilisha maisha yako. Amen.
May you become a victorious person.
Fanyika mtu mshindi.
May you win on your behalf.
Shinda kwa niaba yako.
Someone might not be living in you,
Kuna mtu ambaye haamini juu yako, lakini katika jina la Yesu,
but in the name of Jesus, may you win on your behalf.
Shinda kwa niaba yako.
May you become victorious on your behalf.
Fanyika mshindi kwa sababu yako.
May you make it in life on your behalf.
Fanyika maishani kwa niaba yako.
When you buy a car,
Wakati utakaponunua gari,
because you are going to do it very soon.
Amen, kwa sababu tutanunua hivi karibuni.
I have released it in Jesus' name.
Tumepokea katika jina la Yesu.
May you carry yourself in comfort.
Jibebe katika mahali pa utulivu.
Wacha nikwambie, katika maisha kama utaenda vizuri, enda vizuri ili ufurahie.
Amen.
Mutiranyita thina wanyu ni umwe na mwenda njuge na Gikuyu no nguga na Githungu tondu twĩ service ya Githweri na Githungu, no reke njuge na Gikuyu nigetha munyite. Ongorwo ni uguthi wega muturire-ini, thiĩ wega nigetha we ukenere muturire ucio. Oh, nĩ Gĩthũngũ kĩrarĩ thĩna. If it is going to be powerful in your life,
Kama itakuwa ya nguvu maishani mwako,
may it be powerful in your life so that you celebrate that life.
Ikuwe ya nguvu maishani mwako ili ufurahie.
The Bible says that you will taste the greatness of the Lord
Biblia inasema ya kwamba utaonja ukuu wa Mungu
in the land of the living.
Katika nchi ya wanaoishi.
May you begin it now.
Anza sasa.
Amen.
Amina.
To those who are writing,
Kwa wale wanaoandika,
write this
andika hili
because it is powerful.
Kwa sababu lina nguvu.
In the book of Psalms chapter 73 verse 25.
Zaburi 73 mstari wa,
Give me that Bible verse.
Tupatie andiko hilo.
Psalm chapter 73
Zaburi 73
verses 25.
Mstari wake wa 25.
The Bible says, whom have I in heaven but you?
Biblia inasema, Ni nani niliye naye mbinguni?
And earth, whom have I in heaven but you? And earth has nothing I desire besides you.
Ni nani niliye naye mbinguni wala duniani sina cha kupendeza ila wewe.
This is the Bible that was encouraging someone from God.
Hii ni Biblia Ilikuwa inatia mtu nguvu kutoka kwa Mungu.
And God says, whom have I in heaven and whom have I on earth but you?
Na Mungu akasema, ni nani niliye naye katika mbinguni ama huku duniani Ila wewe.
If God has you on earth, may you make it in this life.
Kama Mungu ako nawe katika duniani, Fanyika maishani.
Kama mbinguni na duniani ako na wewe, si basi hapa duniani ufanyike.
Amen.
Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba as it is done in heaven,
Kama ilivyo inayofanyika mbinguni,
so shall it be
pia hapa duniani.
O ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ nĩ wĩkwo
gũkũ thĩ.
If greatness is made in heaven,
Kama ukuu unafanyika mbinguni,
may you become great on earth.
Fanyika mkuu hapa duniani. Amen.
Sasa simushike hii neno. If God is the God of grace in heaven,
Kama Mungu ni Mungu wa neema ya mbinguni,
may that grace carry you on earth.
Hiyo neema ikubebe duniani.
If the Bible says
Kama Biblia inasema
that God has everything in heaven, so shall it be with you on earth.
Mungu ana kila kitu mbinguni, Ili kiwe nawe hapa duniani.
May you have everything on this earth, because he said, has nothing I desire besides you.
Pata kila kitu katika dunia hii, kwa sababu anasema Hakuna kitu ninachotamani ila wewe.
Praise the name of the Lord. If healing
Kama uponyaji
belongs to God in heaven, shall you be healed on earth.
ni ya Mungu huko mbinguni, Nawe ponywa hapa duniani.
Na kuanzia saa hii uamini ya kwamba magonjwa hayatakutoa hii dunia.
Amen.
Kwa sababu kama uponyaji, he is our healer. May you be healed on earth.
Ni mponyaji wetu, nawe ponywa katika dunia hii.
Sababu watu wengine hawasiki. Hebu mwambie kama ifanyikavyo mbinguni,
Kama ifanyikavyo mbinguni,
ifanyike hapa duniani kwa sababu yako.
Ifanyike hapa duniani kwa sababu yako.
Sasa ikiwa ni Mungu huumba watu, si akupatie mwanaume mmoja mwenye ameumba akuoe? No, Ngai ndangĩũmba andũ akũime mũndũ.
Mungu hawezi umba watu akunyime mtu.
Si katikati ya wale watu ni nini youths mnainama? Si kama Mungu ndiye aliumba watu, si achukue mmoja mwenye aliumba akupatie? No, maisha ma singleness, no. And especially with this weather. Kama ni yeye aliumba watu, achukue mmoja akupatie. Kama Mungu ndiye aliumba watu, si achukue msichana mrembo, ako na nywele mzuri, ako na ndonyi, ako na hii mwanya, akupatie, si ni wake? As it is done in heaven, shall it be on earth. Sema, may God use me for myself.
May God use me For myself.
Eh? Si Mungu tu akuchukulia kitu kimoja.